Classic.
Ukujua kama tapata mwingine,
Haleluya watumishi wa Mungu.
Amina.
Kwanza nawapongeza kwa kuhudhuria ibada yetu ya leo.
ukujua moyo wangu si mashine,
Ni neema ya Mwenyezi Mungu kuona tuna pumzi. Haleluya.
Amina.
fanya makusudi sikuwaga na ubaya,
Siku ya leo tutakwenda kuwahubiria mtaani ili waweze kumjua Mungu na kuokoka. Haleluya.
Amina.
Maana hapo mtaani pamechafuka mno. Haleluya.
Amina.
Kabla tujafunga ibada, naona kuna sura mpya.
ananipa burudani si tukiwaga chumbani, yani raha.
Naona
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Majina naitwa Ramadhan Daktari, natokea mtaa wa Tatu. Nimeona leo ni bora nije nishiriki nanyi waumini wa Bwana.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Nampenda yeye peke yake,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Majina naitwa Nixon Mdilo. Ni mara yangu ya kwanza kuja hapa, moyo wangu umenisukuma kuokoka.
Amen.
Kwa sasa mimi naona no, ananipa
Kabla hatujatawanyika, naomba mmoja tufungie ibada.
na vile nyuma kafunga sha, ananipenda mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tufumbe macho tufunge ibada. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana wa majeshi, uketie mahali pa juu palipotukuka. Tazama ni wasaa mwingine tunapoenda kufunga ibada hii. Atuahirishe baraka zako, zaidi ya yote baraka zako zikae na kila mmoja mmoja atokapo mahali.
Nampenda yeye peke yake, ananipenda mimi peke yangu. Nampenda yeye.
Kumbe ni mchungaji, mimi nilikuwa sijui kabisa.
Hivi leo sote tumeamua kuja huku, maana na wewe nashangaa kukuona hapa.
Sijui bwana, huenda ni neema ya Bwana, utajuaje?
Basi twende.
Nampenda yeye peke yake, ananipenda mimi peke yangu.
Kaka, kaka. Safi, Bwana Yesu asifiwe.
Achana mali ya Yesu basi.
Kaka samahani, kwa majina naitwa Winifrida, nasali kwa mchungaji Jonathan.
Ndio.
Nilikuwa naomba dakika moja tu ya kuzungumza na yeye nikueleze habari za Yesu.
Ah, achana na Yesu bwana, wewe pita.
Ah, mchumba. Mambo. Poa, mzima za siku. Ah, umepotea. Acha basi. Mbona sasa kimya? Napiga simu upokee, una shida gani? Una shida gani?
Siwezi kupokea kwa sababu uko na mke wako, namuogopa.
Jamani, sasa kwani mkioa ndo hatuwezi kuwasiliana?
Kweli.
Nini sasa?
Siwezi.
Bwana, usinifanyie hivyo.
Nishaamua hivyo, maamuzi yangu ndo hayo.
Jamani.
Ba, achana na hayo mambo, mimi sasa hivi niko zangu kanisani.
Sasa ukitoka kanisani ndo hatuwezi kuongelea mambo.
Ndio, siwezi.
Bwana, usinifanyie hivyo Jeni.
Siwezi.
Ah, jamani.
Hey, Dazi, shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa, karibu.
Asante za kazi.
Nzuri.
Biashara inaendaje?
Ah, biashara tunamshukuru Mungu kidogo inaendelea vizuri. Karibu.
Asante.
Ah, yupo wapi kwani? Mbona umekuja peke yako?
Leo hatakuwepo. Amepata dharura. Kanipigia simu yenyewe, nimetoka kwa mbio mbio. Unanijua na mambo mengi hatari. Kanipigia kaniomba nije nimsaidie leo. Kwa hiyo nitakuwepo hapa.
Ah, karibu basi.
Asante. Lete daftari ili tukabidhiane. Tujue nini tunaweka nini kipo, sawa?
Eh, sawa.
Ehe.
Kwanza nitolee hizi chupa hapa kwanza, shoga yangu. Nipunguzie hii jamu hapa. Naomba na peni. Okay. Nitolee hizi chupa. Sawa, nitajifungulia. Nitajifungulia mama. Nasikia kiu, joto, jua linawaka.
Najua linawaka kweli yani.
Calculator. Sawa. Mauzo ya jana naomba. Hii ndio mauzo ya biashara kweli ni mbaya mdogo wangu. Yaani kutoka tulikuwa tunafunga hii hesabu hapa 300,000, 250,000, 400,000.
Dazi, shikamoo.
Marahaba mama.
Poa.
Vipi mbona hai hai hivyo? Anadera vipi?
Nimechelewa hatari, nimetoka huko nimechelewa hapa, nimekuja kukuambia naenda kujiandaa, narudi sasa hivi.
Acha usije.
Hamna shida, hata hivyo Dazi leo tupo naye. Kwa hiyo tunaweza kabakia, sisi tunaweza tukaondoka tukaendelea na kazi za nyumbani.
Pole shoga yangu. Hapa anti niko nipigia simu. Kaniomba na nilikuwa busy huko, nilikuwa hai hai. Mnanijua pia niko busy hatari.
Mimi nakujua una tofauti na anti wewe.
Kaniomba nije nimsaidie. Hataweza kufika leo. Na siku mbili hizi tatu ndo atakuja.
Afadhali hata leo umekuja kutusaidia tukapumzike, maana hapa nipo nimechoka hatari.
Basi nendeni. Ila kaendelee na mambo yenu. Ila mkiona mkomboa njooni mnipe company.
Haya sawa dada, twende.
Aya Dazi, una kazi njema.
Haya dada, na kazi njema.
Basi sawa. Nikiwaletea nyinyi nitawapigia simu pia.
Haya.
Unajua peke yangu nao naweza nishindwe jamani.
Hivi mume wangu, wale majirani zetu wa kule bondeni waliendaga wapi? Mbona siku hizi siwaoni?
Da, mke wangu, kumbe nisahau kukwambie. Siku 4 nyuma zilizopita nilipishana nao njiani na wakaniaga kuwa wanaenda mjini kutafuta maisha.
Maisha ya mjini yalivyokuwa magumu vile, anaacha amani kijijini, anaenda kufa na njaa mjini.
Mke wangu bwana, unajua kila binadamu ana kesho yake, japokuwa kuna ndugu au rafiki, lakini haipaswi kumwamini mtu yoyote yule. Nadhani unakumbuka mimi kilichonikutaga.
Bora wewe mume wangu, lakini mwenzako ana mke au mke wake amemwacha hapa kijijini.
Mke wangu bwana, na pori lote hili anamwachia nani sasa? Twende bwana nyumbani tukale, mimi njaa inaniuma.
Sawa mume wangu.
Afadhali ushakosa.
Afadhali hata na mimi nimekuona kidoti wangu. Unajua long time sana mama.
Mwenyewe afadhali hata nimekuona.
Maana toka juzi nakutafuta sikupati.
Mi nipo.
Upo wapi?
Nipo mtaani mama, unajua mishe zangu ni ile. Oi, oi, oi. Unajua mama. Eh?
Embu kwanza niambie kule nyumbani yule ni nani?
Ehe. Yaani nilikuwa natafuta sana muda nikuelezee, lakini si unajua yeye mishe zangu za hapa na pale tala mama.
Unielezee. Yule ni nani? Nijibu.
Yule ni shemeji yangu.
Ndio unielezee shemeji yako kivipi?
Yaani nilikuwa natafuta sana siku nzuri mno ya kukaa na wewe nikuelekeze. Sema sikupata wasaa tu wa kukuelekeza mama.
Una masiara na mimi?
Ah, sina masiara na wewe. Yule ni shemeji yangu. Wametoka na rafiki yangu fulani hivi kijijini. Kwa hiyo mimi nimewapokea pale alafu sikukupa taarifa mama mpenzi. Sio kwa ubaya lakini.
Kwa mnakaa wote pale.
Tunakaa wote.
Kwa na mimi nikitaka haja zangu umo umo ndani.
Sasa mama, si unajua tena naweza nikakutonya hata tukaenda hapo hivi kwa mshikaji wangu fulani. Si unajua shikaji kibao mama.
Wewe kwa unanichukuliaje?
Eh?
Hivi mbona nyinyi wanaume hamuaminiki?
Hauniamini maana mimi ndo mkamilifu wako mama.
Hauaminiki, unaendelea tena kunidanganya hapo.
Mimi sio Yuda. Wewe mwenyewe unajua tulipotoka long time ago.
Yaani unazidi kunidanganya.
Sasa nakudanganyaje tena?
Sasa ukweli wako uko wapi?
Nataka nikwambie kitu gani ujue ukweli wangu.
Ukweli wako uko wapi? Kwa hiyo unaendelea kunidanganya.
Mimi sikudanganyi, si ndo kama hivyo nilivyokupangilia.
Kwa hiyo usiniambie ukweli.
Ukweli upi sasa?
Ah, sawa, nakusamehe.
Tena na
Mke wangu, mimi ya maisha mjini yamenishinda. Yaani bado ikarudi hata kijijini. Wewe sasa hivi ungekuwa ujana. Mtu anateseka, eh? Mara nakabwa. Jana mimi ningeuawa. Eh? Maisha mjini magumu, magumu sana. Mimi hata sielewi, hata nikirudi kijijini hata nikalime huko. Eh? Kiasi mtu anateseka. Eh? Jana ningeuawa, nimekabwa mtu ningeuawa je? Njaa inauma ungekuwa kijijini. Ah, kama unavyoona.
Jamani, ana mawazo yake binafsi.
Mambo mengine siyawezi mimi.
Inabidi ueleze kwa sababu ya mtoto wa kiume.
Siyawezi mke wangu.
Tafuta kazi.
Kazi naendaje? Naenda wapi tafuta? Ndio maana natafuta kazi wapi? Naenda wapi tafuta kazi mimi?
Wadi, chumba hicho hapo imekuachiwa na mpenzi wako.
Naam kaka.
Utajua jinsi ya kufanya maisha yenu hapa mjini. Basi mwanangu.
Si umeona sasa? Mke wangu. Mimi bwana shaka kama twende kijijini. Alisha mimi siwezi, nalipaje kodi? Sina kazi, sina sijui hata nianzie wapi. Sina hata sijui naenda wapi sasa. Haya maisha yangu mimi yamenishinda. Eh? Kodi nimeshaachiwa sasa hivi. Nalipaje kodi maisha yangu?
Ndani hodi.
Karibu.
Asante, habari za hapa?
Salama kwema.
Kwema.
Karibuni.
Asante. Wewe ndo D?
Ndo mimi.
Ah, D unadaiwa kodi.
Kodi tena?
Unadaiwa kodi kama miezi 6 hivi.
Kodi ya miezi 6.
Wa sita.
Mi dada nimefika hapa ni ndo mimi.
Wewe si ndo D? Unadaiwa kodi miezi 6.
Rafiki yangu alikuwa anaishi hapa.
Wewe si muhusika?
Ndio.
Wewe si ndo D?
Ndio ndo mimi.
Afande, naomba ufanye kazi yako.
Mimi sasa mimi sio mwenye chumba, sio mimi mwenye chumba afande, sio mimi mama.
Hapana kaka, mwachie.
Mimi sio mwenye chumba. Haya sasa mimi namwachaje mke wangu, naondokaje namwachaje? Namwachaje mke wangu?